Umma ikitaka viongozi wa eneo kushughulikia hatimiliki kwa ajili ya miradi ya kijamii. Mwenyekiti Jason Mainge anasema miradi imekwama tangu mwaka 2014 huku kukiwa na malalamiko ya ukosefu wa uwazi kutoka kwa mpima ardhi wa sasa. Mkazi Karambu Muthee anasema lengo ama lango lililojengwa limezuia watoto kufurahia michezo na anaonya kuwa ukosefu wa shughuli unaweza kuwafanya waingie kwenye tabia potovu kama utumiaji wa mihadarati.
Maombi yangu ama malilio yangu ni kwamba our county government, especially the CEC lands, former CEC lands, you should come out clear and tell us how did the PCA acquire the documents that they are alleging they have. Me being a community member and a girl, sijui tutapotelea wapi. Ni kumaanisha tutaoleka haraka. Na zile wale watu wako nyuma yetu ni kumaanisha wataoleka haraka kama hii kiwanja itakuwa hapa ya kuweza kukuza talanta za kina dada.
Kama saa hii yenyewe tuko na pesa imekuja imerudi. Kama pesa ya soko pale kujengwa imerudi juu, haijakuwa resurveyed. Tuko na pesa hii kiwanja kujengwa stadium na Excellence Sakaja. Imekuwa hold juu ya nini? Haijakuwa sasa haijakuwa resurveyed. Tuko na ya provincial administration kama koti inataka kujengwa pale. Juu kama mko aware, koti inajengwa kwa kila sub county. Hapa airbase tuko na shamba ndio walichagua. Walikuja wakasurvey wakakuta hakuna title. Najua naye serikali iweze kaweka pesa mahali hakuna title. Sasa hii mahali tumefika, kama Mheshimiwa Yusuf aende aone Sakaja, aone our Excellency President Ruto, tumalizie maneno, matitle itoke, national government iweke title.
Kwenye taarifa nyingine, serikali